Dudu adudusa. Mayuki yuko wapi?
Mayuki hayupo tangu ondoka, bado hajarudi.
Na kwa nini Mayuki anaondoka alafu wewe mlinzi wake bado uko hapa?
Ni kwa sababu kaniambia nibaki hapa atanikuta.
Ashunta yuko wapi?
Yumo ndani.
Ashunta! Namchukua huyu mlinzi wenu na kazi naye. Anatakiwa aende akanijibu maswali yangu. Wewe twende.
Niache mimi, nimefanya nini?
Wewe kama nani na kwa nini umekuja sehemu za watu saizi usiku?
Mimi kama mtoto mkubwa wa Chifu Katele wa Katele ambaye ana uwezo wa kuingia nyumba yoyote na kufanya kitu chochote kile. Nyinyi si washenzi na huyu si mshenzi, ataenda kunijibu mimi maswali yangu.
Chifu, kwa tafakuri yangu Mbwela hahusiki na mauaji.
Bwana Matitu, kabisa unasema kama Mbwela hahusiki kwenye mauaji? Kwa tafakuru gani? Kwa vigezo vipi ambavyo wewe umetumia ukasema kama Mbwela hahusiki kwenye mauaji?
Kwa namna anavyoishi na watu vizuri, sijawahi kumuona anafanya ubaya kwa mwanaimaya. Nimejiridhisha kuwa hajafanya mauaji.
Sawa, nimekuelewa. Ehe, Bwana Ngozi, nipe tafakuru yako.
Chifu, kwa mtizamo wangu Mbwela anahusika na mauaji, na ndio maana kuna siku nilikwambia Mbwela hafai kuwa chifu wa himaya hii ya Kombola, na badala yake nikasema Semfuko ndio anafaa kuwa chifu ndani ya himaya hii ya Kombola.
Bwana Matitu, unamsikia mwenzio? Sawa, nimewaelewa na nimewasikia maoni yenu. Acha na mimi nitafakari kwa kina, nitapata majibu. Bwana Ngozi, Bwana Matitu, mimi naweza nikasema hapa tumemaliza. Mnaweza kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine.
Oya, mimi nishachoka kukubembeleza. Uniambie nani ambaye amekutuma unisingizie mimi nimeua? Nani amekutuma?
Sisemi. Wewe kama unaniua niue tu.
Ah, usemi au sio? Kwa hiyo lengo lako kunichafua nionekane mimi muuaji. Sasa basi mimi bora niwe muuaji kukuua wewe mnafiki, wewe ambaye unanisingizia mimi. Sasa wewe si umenisingizia mimi, nakuua kweli.
Hapana, nasema kila kitu. Usiniue.
Ina maana kumbe kweli wewe ni muuaji. Umemuua Amoza lakini unaona haitoshi mpaka huyu mlinzi unataka kumuua. Amekosea nini huyu?
Nibla, mimi sio muuaji. Huyu ndo muuaji. Ameenda kuua alafu ananisingizia mimi nimeua. Sasa leo hii nataka nimuue kwa sababu hataki kuniambia nani amemtuma anichafue na kuua.
Nasema, Usiniue, nasema.
Sema. Sema.
Mayuki na Ashunta. Walituagiza mimi na Angadu tukamuue Amoza. Sisi ndo tuliua.
Kumbe ina maana kweli haujaua. Baba anaamini kwamba wewe ni muuaji. Lakini maskini na Mungu, kumbe anakusingizia kakaangu. Sijajua shida ni nini mpaka inafikia hatua hiyo na kusingizia mambo makubwa kama haya. Himaya nzima wanaamini wewe ni muuaji.
Umemsikia wewe? Umemsikia alichokisema kwamba mimi sihusiki. Kumbe wewe umetumwa na Mayuki. Yaani wewe umetumwa na Mayuki uende ukaue, alafu unakuja kunisingizia mimi, si ndio hivyo? Umeenda kunichafua mimi kwa sababu ya Mayuki. Unaenda kunisingizia mimi nimeua wakati mimi sijaua.
Hapana.
Sasa nakuua ili mradi nikamilishe ushahidi kwamba mimi nimeua. Mimi ni muuaji na kuua.
Usiue.
Hapana, usiniue.
Kwa kufanya hivyo basi utahakikisha himaya nzima waamini kama wewe ni muuaji kakaangu. Usifanye hivyo, njia ziko nyingi za kuthibitisha kama wewe hauna hatia. Usifanye hivyo tafadhali.
Kwa nini nisimuue? Hali ya kuwa yeye amenipa tuhuma za mauaji kwamba mimi nimeua. Si bora nimmalize kabisa? Au ukitaka nisimuue, aende akanisafishe katika hii himaya na kwa baba yangu. Uende ukamwambie baba yangu kwamba mimi sijaua. Unaweza kwenda kufanya hivyo?
Siwezi kumwambia chifu mimi.
Huwezi kwenda kumwambia chifu eh?
Basi mimi nakuua sasa.
Hapana, usiniue, nitaenda kumwambia chifu kila kitu. Usiniue. Nakuomba uachie uhai wangu.
Wewe nakuacha kwa sababu ya heshima ya huyu mdogo wangu. Namheshimu sana. Alafu huyu ni mwelewa. Hajawahi kunivunjia heshima. Nibla, nakuachia hiyo kazi. Huyu aende akanisafishe.
Mimi nakuhakikishia nitafanya juu chini huyu aende kusafisha jina lako.
Kinyume na hivyo nakuua.
Wewe mlinzi ni mpumbavu sana wewe. Unawezaje kwani kupokea amri za kipumbavu kama hizo? Unapokea amri ya mauaji? Amekukosa nini kakaangu? Eh?
Sawa, nitasema kila kitu. Asante kwa kunisaidia. Angeniua yule.
Sasa nisikilize. Lazima uende ukasafishe jina la kakaangu. Uende kwa chifu ukatoe taarifa iliyokuwa kamili kwamba Mayuki na Ashunta ndio waliokwenda kumuua Amoza, sio kakaangu. Tumeelewana?
Sawa, nitasema kila kitu.
La sivyo mikono yangu itachafuka damu yako.
Umenifanya nini?
Sijafanya chochote.
Nakuuliza umenifanya nini?
Sijafanya chochote.
Chifu Katele, wale watu inaonekana wana nguvu sana na wamejipanga, kwa sababu nilikutana nao, nilijaribu kupambana nao, ila walinishinda nguvu.
Sikilizeni, mtu akitaka kwenda vitani huwa anajipanga haswa, na hao inaonekana wamejipanga haswa, na tusipowadhibiti tutapata hasara kubwa sana kwenye hii himaya.
Ni sawa chifu, tutalifanyia kazi. Je, ni yapi maoni yako katika hili?
Nilishakwambia Bwana Kumbwani, mimi nahitaji kichwa cha kangaroo na kichwa cha kirembo uniletee hapa, lakini kwa sababu mmeniambia wao wamejipanga kivita, basi na ninyi sasa inatakiwa mshirikiane watu wawili, msiende mmoja mmoja, watakushindeni.
Sawa chifu, tumekuelewa na tutafanya hivyo.
Mimi nikutoe wasiwasi mtukufu chifu, na kazi hii tutaifanya bila ya wasiwasi, na ndani ya muda mfupi tutakuwa tumelimaliza.
Sawa, mimi nawaaminini sana, ninyi ndo watabibu wangu wa hapa Kombora. Kazi yenu naikubali, mnafanya kazi kwa uadilifu. Nendeni mkalifanye hili.
Tulikupa masharti usitembee na mwanaume yoyote ndani ya siku 7, lakini wewe hukufanya hivyo. Badala yake umeenda kutembea na mwanaume.
Nisameheni, ila yeye ndo alinilazimisha na nilikataa kata kata.
Unajua kwa nini tulikwambia usitembee na mwanaume ndani ya siku 7?
Hapana, sijui.
Tulikwambia usitembee na mwanaume kwa sababu usije ukawaletea watu matatizo wasiokuwa na hatia.
Huyo uliotembea naye hawezi kuonekana tena, ameshapotea kimazingara. Labda itolewe kafara kubwa sana.
Lakini ni Semfuko, mtoto wa chifu.
Hawezi kurudi, ila kwa sababu naye ni miongoni mwa maadui zetu, hawezi kuleta shida.
Usije ukarudia tena, japokuwa hili tayari limeshakuwa tatizo kwa chifu. Na usimwambie mtu yoyote kwa hichi kilichotokea.
Wazee semeni, vijana semeni, Kombora semeni.
AMBOSA.
Hoya.
AMBOSA.
Hoya.
AMBOSA. Hoya.
AMBOSA.
Adudu. Adudusi.
Adudu.
Adudusa. Naona leo upo na mkeo.
Ndio, nipo na mke wangu. Tumetoka kwenye harakati za utafutaji.
Oh. Una mwanamke mzuri sana. Binti yako iko wapi?
Yuko nyumbani Michael.
Najua nilikuahidi kuwa nitakuja kumchukua binti yako.
Ndiyo, lakini nimeona kimya. Haukufanya hivyo.
Ni harakati za hapa na pale, ila usijali, nitakuja kumchukua. Halafu nikushauri kitu, mfundishe mumeo mapenzi, maana hajui kabisa namna ya kumridhisha mwanamke. Mimi nilivyomwona watoto wazuri wawili nikajua anaweza kazi, kumbe hakuna kitu. Au umemsingizia mumeo, wale watoto sio kwako. Maana nimetembea naye mara mbili. Mara ya kwanza hakuniridhisha, nikajua labda ni mwoga. Nikarudia mara ya pili, pia hakuna kitu, ilikuwa ni chapo kabisa. Maana mumeo hawezi kumridhisha mwanamke. Sasa nashangaa wewe umemzalia watoto wawili. Muwe na siku njema.
Siku moja nitamtia vibao.
Kama ulishindwa kunipiga ndani tena chumbani kwangu, vipi uweze kunipiga hadharani? Halafu tuheshimiane, ujue kabisa mimi ni mtoto wa chifu. Kwanza mpaka leo kuwa hai ushukuru sana, maana umeona mwili wa mtoto wa chifu, halafu naita dharau. Nina uwezo wa kufanya kitu chochote muda wote kwako.
Tulieni.
Hili jambo limeniumiza sana. Tena sana. Mbwela mtoto ndiye kaona mtegemea. Leo amefanya uhalifu mkubwa. Amemuua mwanahimaya bila sababu. Sasa wewe Kichembe, nenda kamtafute Mbwela popote alipo, umlete kitalani kwangu. Na wewe Odinga utaendelea kunilinda.
Sawa mtukufu wangu.
Haya, twende.
Akumbwani, mbona kuna baadhi ya kazi unazopewa na chifu haufanyi kwa uweledi? Au na wewe unataka kuwa msaliti?
Ni kweli, lakini kumbuka, si kila kazi unayotumwa na chifu ni ya kuifanya. Ni lazima uangalie, kwa sababu kazi nyingine zinaumiza haki za watu.
Sawa. Ili jambo la Kangalo na Kilembo, hawa watu inahitajika washughulikiwe haraka sana.
Ni kweli tumefanya kazi nyingi sana za chifu, lakini nyingine zimetutia matatizoni kwa sababu tumepoteza haki za watu. Kumbuka, kwa sababu tumetengeneza uadui na watu wengine, tumeumiza watu ambao hawana hatia hapa Himayani. Hebu fikiri, hawa ambao tumepoteza haki zao na wengine tumewapotezea ndugu zao, wanaweza wakatuamini? Unafikiri wanatuangaliaje? Tunazidi kuongeza tu uadui. Wewe unafahamu ukweli kuhusu swala la Mbwela. Mbwela amesingiziwa ameua, hali ya kuwa Mbwela hakuua, na sote tunafahamu kuwa Mbwela ndio mtetezi wa kwanza wa chifu na wanaimaya hii. Hata huyo aliyeuliwa ni Mbwela ndio amemtetea mara kadhaa. Bikarashi, hii sehemu sio salama. Bila shaka kuna watu wanatuwinda. Naomba tuondoke.
Adudu.
Adudusa.
Unahitajika maana ya chifu.
Kuna shida gani mpaka chifu ananiita kitarani leo?
Unatuhumiwa kwa kesi ya mauaji.
Mimi sijafanya mauaji ya mwanaimaya yoyote.
Umemuua Amoza, mwanaimaya wa hapa Kombora.
Amoza? Hapana, sijamuua mimi. Ni mlinzi wa Mayuki na mlinzi wa Ashunta ndio ambao walitumwa kwenda kumuua yule. Na watu ambao wamemtuma walinzi ni Mayuki na Ashunta. Hivyo siwezi kwenda kutumikia adhabu ambayo mimi sijawahi kufanya kosa lake.
Mbwela, siko hapa kwa kusikiliza ngonjera zako. Nimekuja hapa kuja kukuchukua ili ukapate adhabu yako. Na mimi mara nyingi namsikiliza chifu.
Siwezi kwenda popote. Kamwambie chifu kwamba mimi siwezi kwenda kwa ajili ya kwenda kupewa adhabu ya kosa ambalo sijafanya. Ila kama ataniita kama mwanawe, kwa sababu ananihitaji mwanawe niende nikazungumze naye, nitakwenda.
Unakataa amri ya chifu?
Hey, wewe. Umeanza lini kutokuwa na adabu? Unanivunjia heshima. Nimekwambia siendi popote. Niache.
Si hapo kukusikiliza wewe. Nasikiliza amri ya chifu. Nakuuliza, unaenda maana huendi?
Mdogo, siendi. Siendi popote.
Sasa nimepewa maagizo nikupeleke ukiwa hai ama umekufa. Sasa nakuua.
Nashukuru sana mwanangu kwa kumsamehe mwenzio.
Usijali mama. Sikutaka kulazimisha mapenzi kwake kwa sababu niliamini anampenda sana Njomo. Lakini nafikiri baada ya yeye kugundua kuwa na mapenzi ya dhati kwake, aliamua kuachana na Njomo na kuwa na mimi. Nafikiri mizimu ya Maya Kombola imesimama upande wangu.
Nataka nimwambie mama na sisi mwakani tulime.
Wewe unaweza kulima wewe, kipaji chako ni kuimba tu. Unaweza kushika jembe kweli?
Naomba usi. Mimi nilipiga vita sana penzi lake yeye na Njomo kwa sababu niliamini kwamba wewe ni mtu sahihi. Na sasa hivi namuona kabisa ametulia mwanangu. Ampendi tena Njomo na badala yake anakupenda wewe sana sana tu. Hivyo nakuomba mtoto wa chifu, fanya hima uje umuoe binti yangu.
Kuhusu swala la ndoa, mimi nafikiri kile kitu kitakaa sawa. Ndio tupo mbioni kuhangaikia hilo swala sasa hivi. Na bahati nzuri hata baba pia anatambua kuhusu hili na tayari ameshabariki. Kanambia nikiwa tayari tu basi nikamjulishe.
Basi sawa, mimi nashukuru. Ehe, mama yako hajarudi bado kumuuguza babake?
Ndio, mama bado hajarudi. Hali ya baba bado sio nzuri sana. Na hata hivyo Ateka naye amemfuata mama huko huko kwenda kumsaidia kumuuguza babu. Maana babu anaishi peke yake. Toka mkewe marehemu bibi kufariki amekuwa akiugua upweke.
Ah, sawa. Nimemkumbuka sana rafiki yangu.
Ah, atarudi tu, usijali. Sasa mama, mimi nilikuwa naomba nitoke na Zamra mara moja. Kuna mahali nataka nisindikize.
Zamra?
Ndio.
Zamra.
Abe mama. Nakuja. Haya, narudi
Sasa.
Adudu.
Nadudusa.
Be mama.
Mwana wa chifu anahitaji kuondoka na wewe, kuna safari anahitaji umpeleke.
Sawa, haina shaka. Satya.
Abe,
natoka kidogo ila nitakuja nyumbani kwenu.
Sawa, na mimi naondoka.
Sawa.
Basi mama, uwe na siku njema.
Sawa. Mizimu ya Kombola iwatangulie.
Haya sasa, kipenzi changu, mimi naomba uniimbie ile nyimbo nzuri niliyokuwa nimekuomba.
Ila mimi nilikwambia naona aibu.
Usijali, mimi naomba uniimbie tu. Yaani jaribu kuondoa ile aibu uliyokuwa nayo. Kwani si mpenzi wako? Na unanipenda? Basi naomba uniimbie kwa sababu uliniahidi.
Ngoma sasa ziko wapi?
Wewe imba kwanza. Imba tu alafu ngoma zitakuja.
Ngoma za mbali ae kombora ae.
Ngoma za mbali aye kombora ye. Wazee semeni, vijana semeni, kombora semeni, AMBOSA. AMBOSA, AMBOSA, moto wa kombora. AMBOSA, AMBOSA, ngoma zalia bora. AMBOSA, AMBOSA, tikisa mpaka vumbi. AMBOSA, AMBOSA, leo hakuna kurudi. Usiku wa mwezi kung'aa, moto mkubwa wawaka, watu wakakusanyika kusikia sauti za kombora. Mmoja ana nguvu, Na sifa, mmoja na tamaa, mmoja na haki, lakini dunia huzunguka, historia huandika, aliye juu hushuka, aliye chini huinuka. Ambosa, Ambosa, hey! Moto wa kombora. Ambosa, Ambosa, ngoma zalia bora. Mayuki ajiona simba akitembea kwa majivuno, lakini kivuli chake kinafuatwa na maneno. Ashunta wa Ikulu, mrembo wa hadithi nyingi, jina lake lasikika kutoka mto hadi mlima. Semfuko radi ya mbali, akivuma pori la tulia, lakini moyo wa watu daima utafuta amani. Nani? Mbwela analeta nini? Haki. Nani? Nibla analeta nini? Mapenzi. Mbwela. Haki. Nibla. Mapenzi. Mbwela. Haki. Nibla. Mapenzi. Ngile, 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 ngile. Den, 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 den. Den, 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 den. Den, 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 den. Den, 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 den. Mbwela asimama katikati akisikiliza kilio cha watu, asubuhi hadi jioni anatafuta usawa. Nibla kijana wa nuru, anatembea bila kiburi, anashinda kwa upendo, si kwa nguvu za cheo. Ambosa, Ambosa, kombora ya amka. Ambosa, Ambosa, ngoma zimetikisa. Ambosa, Ambosa, haki na mapenzi. Ambosa, Ambosa, kombora milele. Kombora ya Ambosa.
Sikutegemea kama utakuwa nyimbo nzuri kiasi hicho. Pia una sauti nzuri sana kuimbia. Hongera, hongera sana kwa kipaji ulichokuwa nacho.
Asante.
Nimeipenda sana nyimbo yako. Sasa nafikiri muda utakuwa umeenda sana. Tuondoke.